Tena mpendwa mtazamaji, katika kipindi hiki cha AIKA TV Show tuna discuss mambo mbalimbali ya ujasiriamali na mafanikio. Na leo hii tena tuna topic tena nyingine nzuri kuhusiana na challenges ambazo wajasiriamali wanakutana nazo. Basically hili swali linaulizwa mara kwa mara na watu kwenye Facebook, Instagram, nikutana na watu sehemu mbalimbali wananiuliza kwamba changamoto hizi. Sasa hizi changamoto sababu ninaulizwa na kuwaga nazijibu polepole, nazijibu kidogo kidogo. Na changamoto nitakazozijadili leo na kuzisemea solution ninavyojua mimi ni changamoto kuu tatu za mitaji, za masoko na tuseme na ushindani wa kwenye biashara, ushindani wa biashara ambapo ushindani na masoko yanakaribiana na mitaji. Kwa hiyo nitaanza na mitaji kwanza. Mtaji ni kitu ambacho watu wengi wanadhani mtaji ni hela kwanza. Nishaikuongea siku za nyuma kwenye episode za nyuma ya kwamba mfanyabiashara, mtu ambaye anataka kufanya biashara serious, mtaji ni kitu ambacho kinakuja baada ya kuwa umeshaweka mipangilio fulani fulani. Watu wengi waga hawaanzi na michakato ile ya awali. Kwa mfano, mtu anataka kuanzisha bakery, mtu anaanzisha bakery kwa sababu tu anaanzisha kupatia pesa. Lakini mimi ingekuwa ni mimi, ingenipasa niende kwanza nikastudy the entire thing, how does it go? Yaani kuweza kama nitaenda shule, nitaenda kukaa, kama ningekuwa ni kijana mdogo naenda kukaa mahali nakaa naajiriwa if possible, nijue how does baking inaendaje. Lakini mtoto mtu anaibuka tu huko anaanzisha bakery, hajui in and out, hana passion, hana love, hana, sio kwamba familia yake labda kuna history ambayo kuna mtu ni mtu wa bakery, labda yani anaanzisha just for business. Unajua unaposema unaanzisha biashara just for business, unless wewe mwenyewe umekwenda umesoma kidogo na idea fulani, umestudy a lot kwenye labda kwenye mitandao au umesoma, inakusaidia. Unajua unapokuwa umestudy biashara fulani kwa kina, inakusaidia kupata understanding, yani kunakuwa kuna a strong reason. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu mitaji, sitaki kuongea tu kuhusu fedha. Of course fedha ni kitu kimoja hapo, lakini kuna mitaji kwa maana ya kwamba experience yako inaweza kuwa ni mtaji. Kwa hiyo kama umefanya kazi labda kwenye saloon, unapotoka pale una mtaji namna ya kutengeneza nywele au barber shop. Unapokuwa umefanya kazi labda kwenye ulikuwa labda ni fundi cherehani, pale unapotoka kwenda kujiajiri sasa una mtaji wa ufundi wa ucherehani. Kama ni mwanasheria ulikuwa umeajiriwa kwenye taasisi ya mambo ya sheria, then una utaaluma ile ya kwenda kufanya sheria. Kama ulikuwa ni daktari umeajiriwa Muhimbili au wapi, then una mtaji wa elimu na ufahamu wa kutibu watu kwa muda kadhaa, au umeshakuwa specialist, then unaweza ukaanza. Kwa hiyo ule utaalamu wako waga ni mtaji. Watu wengi wanaona kama ni kitu kidogo, lakini ule utaalamu, ile skill ulionayo ni mtaji muhimu sana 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 wa kwanza. Na niseme tu kitu kimoja, basically skill na experience, ukiwa ni mtu ambaye unaweza kuitumia vizuri, ukaweza kuitumia vizuri, itakusaidia sana kufanikiwa na kuendesha biashara vizuri. Sasa of course plus additional business skills. Lakini hapa naongea kuhusu skill au taaluma au utaalamu fulani kama mtaji mmojawapo wa kufanya biashara. Lakini aina nyingine ya mtaji of course ni nguvu. Kuna mtu mwingine ambaye hana hela, lakini ni kama mtu anasema baba mbeba zege, ule ni mtaji wa kufanya kazi na kupata kipato. Lakini mwingine ni ile wewe kuwepo kwako pale, yani ile nguvu yako wewe ndio mtaji wako. Na wako watu wengi tu ambao wanatumia nguvu zao kama sehemu ya mtaji. Labda naweza nisiwaongelee sana, lakini nachoweza kusema tu kwamba nguvu zako wewe, kuwa na nguvu, kuwa na stamina ni mtaji. Kuna kazi zingine zinahitaji tu kuwepo. Mwingine ni mpishi kwa mfano. Unajua mpishi apart from skill, lakini anahitajika pia kuwa na nguvu. Yaani ile nguvu ni sehemu mojawapo ya mtaji. Kwa kama una ile skill lakini ukiwa una nguvu ni sehemu nyingine. Sasa unaweza kuwa una skill lakini huna stamina kupika mapilau, kupika mandizi, kupika mahindi, especially kwenye masherehe. Kwa sababu unapoongea kuhusu biashara, unaongea kuhusu large scale, yani biashara kwa maana kwamba unapikia watu 100, 200, 300. Kwa hiyo ile nguvu, kuna wengine nguvu ni mtaji wa kufanya biashara. Mwingine bana anabeba vitu anatoka point moja kwenda point nyingine, inabidi atembee. Ile kutembea ni sehemu ya mtaji. Lakini pia sasa kuna mtaji fedha. Ambao mtaji fedha watu wengi tunadhani tu lazima uwe na hela yako binafsi. Lakini kuna mtaji kwa maana ya kwamba yani ile capital yako inakuwa ni ile networking, yani ile watu ulionao. Kwa mfano ulikuwa umeajiriwa mahali, ulikuwa wewe ni customer care, una wateja wengi na wale watu uko nao kwenye simu ulikuwa una relate nao kwenye kila saa mara kwa mara kwenye mambo mbalimbali. Wale wateja na wale tulikuwa tunafahamu nao kazini na whatever mlikuwa mna network, labda industry ilikuwa ni issue, wewe ni mtu wa insurance au ni mtu wa mwanasheria au ni mtu wa HR, ile wale wateja na wale watu ni mtaji tayari na wenyewe nao kukusaidia kuweza kuanzisha biashara yako. Kwa hiyo watu au tuseme network yako ni mtaji muhimu sana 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 Kwa ajili ya kusaidia kuanza biashara. Yaani kabla ya pesa. Maana naongea mitaji ambayo sio pesa directly, kwa sababu hawa watu uliokuwa nao hawa wanaweza kuwa ndio watu wanaonunua bidhaa zako wa kwanza. Wanaweza kuwa watu ambao utashare nao taarifa zako labda kuhusu ya restaurant uliofungua hapa mjini, wataanza kuja. Au kama ni umeanzisha labda makeup, beauty, wale wadada ambao ulikuwa nao kazini, wadada mlikuwa nao kwenye industry moja, labda ni HR, wanasheria, labda ni watu wa industry fulani, wale watu wote wale wanaweza kuwa ni wateja wako wa kwanza. Kwa hiyo watu, network yako nayo inaweza kuwa ni mtaji mmoja wapo. Lakini kama nilivyosema tena, mtaji inaweza kuwa ni vitu mbalimbali. Lakini kitu kingine, kwa mfano, wewe unaweza kuwa una taaluma labda ya mambo ya marketing, mwenzako ana fedha. Lakini unasema tunataka tuanzishe mambo ya tuanzishe furniture, yani tuanzishe kutengeneza furniture, duka la furniture au furniture, kutengeneza furniture. Kwa hiyo maana utakachofanya, mwenzako kwa sababu ana masoko, ana watu, lakini wewe una utaalamu wa kutengeneza furniture au tuseme una mtaji wa kutengeneza furniture, inategemea sasa katika ile group lenu. Kwa hiyo mtaji mwingine unaweza kuwa ni wewe ule uwezo kuwa tu na wigo na ile network. Kwa hiyo utajikuta kwamba unaingia unaanza biashara lakini huna mtaji, lakini una utaalamu. Kwa hiyo unapoingia na mwenzako kama ameleta fedha, wewe umeleta watu ambao ni wanunuzi. Kwa hiyo unaona tayari hapo kuna mtaji wa taaluma au wa skills. Kwa hiyo kama wewe unasema mimi nina market kubwa, mwenzako labda ana fedha, then mnaungana. Na wewe mwenye fedha usidharau nguvu ya mtu mwenye soko, kwa sababu fedha yako wewe bila soko haina kazi. Umeona? Na wewe ambaye una soko, kama huna mtaji labda ni wa kununua vifaa kwa ajili ya kuanza biashara, hakuna kitu. Cha muhimu ni kuaminiana. Kwenye episode za nyuma, za siku za nyuma huko niliongea kuhusu umuhimu wa trust na kwa nini trust ni kitu muhimu. Basically trust is another currency ya biashara. Yaani trust ni kitu ambacho kama hauna, forget about doing business, especially kwenye kipindi hiki ambako watu unahitajika kuwa na trust, kwa sababu business kubwa ambayo unaifanya is more of the referral. Na referral haziwezi kuja kama endapo watu uliomhudumia wa kwanza, wa pili na watatu wote wanaondoka, wanaenda wanalalamika. Wote wanaondoka, wanaenda kutoa feedback mbaya kuhusu wewe. Utatumia nguvu nyingi sana, lakini haita materialize into anything. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, kama uko serious serious na unataka kufanya biashara, ni lazima ujue kwamba mtaji ni lazima. Na mtaji sio lazima pesa. Mtaji unaweza kuwa ni skills zako. Mtaji unaweza kuwa ni muda wako. Na mtaji unaweza kuwa pia kama nilivyosema ni nguvu zako. Mtaji unaweza kuwa ni wale watu ulionao. Kwa hiyo aina nyingine ya mtaji ambao unaweza kuwa ni muhimu. Kwa hiyo ni skill. Kwa hiyo mtu ana marketing, mwingine ana account. Lakini aina nyingine ya mtaji ambao unaweza kupata sasa ni fedha, of course, fedha. Na fedha inaweza kuwa kwenye sources mbalimbali. Inaweza kuwa ni kutoka kwa benki, inaweza kuwa ni hela yako ulikuwa umesave kutoka kwenye kazi yako. Ndio maana kama mtu umeajiriwa, unataka kuja kujiajiri, ni muhimu sana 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 ukawa unafanya savings, ili ile savings ikaanzisha ile biashara. Kwa sababu huko nyuma nishasema tena kwamba unapotaka kutoka kwenye kazi kuja kwenye biashara, ni lazima ile biashara, mimi na suggest biashara ianze wakati ukiwa umeajiriwa, ili kama kuna ups and downs zinaweza kuwa solved na ule mshahara ambao bado upo. Badala ya kuacha kazi alafu naingia mtaani, ndio unaweza kujiuliza hivi nifanye nini? Na wakati kuna siku nilisema tena siku za nyuma, vipindi vya nyuma, kwamba biashara inaweza kuchukua miaka miwili mitatu haitengenezi faida yoyote. Ukibahatika labda inajiendesha tu, kwa maana kwamba unalipa mshahara, unalipa kodi, unalipa na rent pale ulipokodisha. Lakini kujilipa wewe na kuweka akiba kwa ajili ya maendeleo kunakuwa hamna. Kwa hiyo inahitaji muda kadhaa. Kwa hiyo mtaji unaweza kuwezekana pia ni kutoka kwenye savings za mshahara wako. Lakini mtaji unaweza kuwa pia ukatoka kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukaenda ukaazima hela, lakini uwe mwaminifu kurudisha pesa. Kwa sababu leo ukimwazima Ana, kesho ukamwazima Aika, kesho ukamwazima sijui nani, ujue baada ya muda ile hela, wale watu kama hujarudisha zile hela hutaka upate tena. Kwa hiyo mtaji wa kuazima kutoka kwenye familia nao una limit na una masharti, kwa sababu lazima ufanye biashara, utengeneze pesa na uweze kurudisha. Lakini pia kuna mitaji ya kuchukua kwenye microfinance, kuchukua kwenye vikoba, kuchukua kwenye SACCOS na mitaji ya namna hiyo. Kwa kuna mitaji mingi, mingine tu ni yule unapewa vifaa. Kwa mfano unataka kuanzisha salon, mtu anakuazima labda vile vitu vya kunyolea kitu, vya kunyolea nywele, anakuazima labda dryer, stima, anakuazima vile vitu. Au unaenda kwenye kikundi au kwenye taasisi fulani inakuazima vile vitu vya kufanyia kazi. Kama unataka kufanya kilimo, inakuazima labda matrekta, au kama ni watu wanauza greenhouse, wanakupa labda kwa mkopo ile mashine ya greenhouse. Inategemea biashara unataka kuifanya. Kwa hiyo kuna mtaji vifaa. Kwa hiyo hebu hapo sasa hivi kaa chini, analyze ni wapi umekwama. Kama ni mtaji, hebu ainisha vitu ambavyo nimekutajia. Angalia, je, una utaalamu gani? Je, una experience gani? Je, wewe una ndugu wa mwanafamilia ambaye unaweza ukazungumza naye akakuazima? Je, wewe mwenyewe unaweza ukatoa muda wako kufanya kazi na mtu mwingine Yeye hana muda, lakini unafanya kwa uaminifu na kwa uadilifu. Ila mnakubaliana kwamba mimi nitakapofanya baada ya mwaka, miaka 2, nitaomba unipe mtaji wa biashara, au naomba kila mwezi uniwekee hela kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo sources za mitaji zipo nyingi. Labda tutaendelea kudiscuss siku za mbele hii mitaji kwa kina. Sasa hivi naongea tu kwa ujumla kwamba mitaji ni changamoto moja kubwa sana, lakini ni changamoto ambayo tunaicomplicate, sio ngumu kama ninavyoifikiria. Na watu wengi sababu wanafikiria hela kwanza, hawafikiri vitu vingine walivyonavyo. Kama nilivyosema, inaweza kuwa ni vifaa ukaomba, kama ni mtu wa grill ukasema mashine ya grill ukaanza nayo. Inategemea kama ni mahali ukamwomba mtu ambaye ana eneo ambalo anafanyia kazi, ukakaa pale mahali kwa muda unafanya mashine. Kumbuka sio kila biashara inahitaji ukachukue frame. Biashara nyingine unaweza ukafanyia hata nyumbani. Biashara nyingine unaweza kuomba mtu ambaye amejenga nyumba hajamaliza, ile nyumba imekaa bure tu. Ukaweka vifaa pale, ukaweka mlango, ukahifadhi vifaa vyako pale ndani, ukaanza kufanya kazi. Yaani biashara, nikwambie kitu kimoja, haitumii nguvu nyingi sana. Ni akili tu na ujanja fulani ambao watu wanakosaga. Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo watu wanakosaga, wanacomplicate, lazima niwe na frame. Yaani tumecram tu, lazima sijui nilipie hiki, lazima nilipie hiki, lazima niwe na fedha. Hapana. Yaani mtaji utashangaa sana ni kitu ambacho kiko hapo hapo nyumbani kwako, tayari ni mtaji. Basi nimalize, niachane na hii changamoto ya mtaji kwa sasa hivi. Lakini tutaendelea tena siku nyingine kuongea kuhusu changamoto ya mtaji kwa wajasiriamali. Niongee changamoto nyingine ya competition au ushindani sokoni. Na hii ndio kitu kimoja, yani kama kuna kitu ambacho ni kigumu kuliko vyote ni hiki, kwa sababu kuna watu wenye mitaji sometimes wako wengi sana. Lakini niseme kitu kimoja, soko lina ushindani. Na ushindani ni mkubwa sana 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 sana. Pointi ya ushindani na soko itaenda pamoja. Kwa sababu unapoingia kwenye soko lolote, wewe unataka kufanya photography, kuna maphotographer kibao. Unafanya sijui kilimo cha kitu gani, cha nyanya, kuna watu wanalima nyanya kibao. Unasema unataka kulima miogo, kuna watu wanalima miogo kibao. Unataka kusema watu wanauza kuku, ndio usiseme. Mimi niko hotelini na hapa nipo hotelini kwangu ninapoongea. Yaani ninaweza na supplier wa kuku zaidi ya 20. Na kila mtu ana kuku mkubwa na ana kuku ambaye ananifaa mimi. Kwa na watu kibao wanauza kuku, watu wa mayai wako kibao wanataka kuuza mayai. Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara, nisitaki kukutisha. Lakini kama nilivyosema, biashara ni mambo madogo madogo, yanahitaji tu akili ndogo ndogo tu. Lakini niseme ukweli kwamba sitaki kusema kukatisha kushoto wala kulia. Soko lina ushindani na ni changamoto ambayo wafanyabiashara wengi sana wanashindwa kui-overcome kwa sababu wanakuwa waoga. Ni kama ungesema ya kwamba labda kama ilivyo hata ajira. Ajira nazo zina changamoto kubwa sana. Ukiwa unataka kutafuta kazi, unakuta kwamba kazi zimejaa kila mahali, kuna watu, I mean, kazi hamna na watu wengi hawaajiri. Lakini unaweza ukashangaa mtu mwingine amemaliza chuo, the way anavyokwenda kujipresent, anavyokwenda kujielezea, mara moja ameshapata kazi. Kwa sababu is the way anavyojipresent, is the way anavyo na confidence, ni gesture yake jinsi ilivyo. Lakini mtu mwingine wanakosa hivi kwa sababu anashindwa kuwa na vitu ambavyo vinashawishi. Au akiwa kazini anafukuzwa kazi au mkataba ukisha anaondolewa kwa sababu hakuweza kudeliver the promise, kwa sababu alishindwa kuwa competitive. Niseme kitu kimoja, hii dunia hakuna mahali pana nafasi. Hakuna penye nafasi ya kufanya biashara, hakuna penye nafasi. Hata ukitaka kuanzisha kanisa kuna makanisa mengi. Ukitaka kujenga nini kuna kila kitu kimejaa kila mahali, hakuna nafasi. Lakini wewe mwenyewe mtazamo wako na akili yako na nguvu zako zitasaidia ku create a space. Yaani utafungua mahali na njia itapita. Kumbuka hata maneno ya Mungu anasema kwamba yani Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mahali panaweza pakaa pana mwamba, Mungu anapasua mwamba, njia inapatikana. Mahali penye shimo anaweza akafungua shimo likapita. Kwa hiyo inategemea wewe mwenyewe. Yaani mahali popote pale kwenye bahari atapasua njia itapita. Yaani wewe mwenyewe cha muhimu ni nia kwamba nachotaka nivuke ng'ambo. Huu mto hapa sijalishi, nitauvuka tu. Whether nitapiga fimbo utafunguka, nitatumia mtumbwi nitavuka, nitaswim kwa mikono yangu nitavuka, nitatumia meli nitavuka, nitatembea kwa miguu kwenye haya maji nitavuka. Cha muhimu ni nia. Kwa hiyo unaposema kwamba duniani kuna ushindani, ushindani ni mkubwa. Na watu wengi wanapotoka hata kwenye kazi wakaingia kwenye biashara au wanapoanzisha biashara, hawastudy enough how competitive the market is. Hata mimi mwenyewe nimeshafanya mistake. Kuna wakati nilikuwa nafanya biashara ya kuuza chakula, kwamba ninatengeneza chakula, ninauza, ninaweka kwenye mitandao, watu wanatoa order, nauzia chakula. Ile biashara ilinishinda. Kwa sababu hata mwenyewe nimeshafanya biashara nikashindwa kwa sababu ya kushindwa kustudy nature ya biashara na nini cha kufanya ili biashara yangu iweze kupata breakthrough. Kwa hiyo nikajikuta nimeshindwa. Hiyo nakubali kabisa. Lakini bado haikumaanisha niliacha. Uzuri wa mimi waga sikati tamaa. Kwa hiyo kwa eneo la ushindani, kitu cha kwanza na cha muhimu sana ni lazima sasa ujifunze elimu ya masoko na ujue kwamba mshindani wako sasa ni nani. Kwa sababu kuna sometimes hujui unashindana na watu gani. Kwa mfano, huwezi ukaanzisha catering leo hii ukaanza kushindana na mtu ambaye amewekeza milioni 100, milioni 200 kwenye hiyo industry. Utakuwa unajidanganya.
Hata kama lengo lako ni kufikia yule mwenye investment ya milioni 200, lakini wewe unaanza leo, sio rahisi ukatoka pale, yani ukatoka hapo ukapanda escalator ukafika pale juu. Hapana. Lazima ujue mshindani wako ni nani. Kwa hiyo kwa mfano kama unasema kuna klasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Labda mimi naanza kushindana kwanza na hawa walioko hapa. Ni washindi. Kwa hiyo kama kuna tuseme kuna watu labda ni watu wanaopika chakula wapishi wako 30 Dar es Salaam. Unaanza, mimi niko hapa 31. Ninaanza kwanza kuwashinda huyu wa 30, wa 29, wa 28, wa 27, wa 25. Kwa hiyo nawapita kwanza hawa watano. Baadaye nakuja nawapita wa 20, wa 24, wa 23, wa 22, naenda. Kwa hiyo unaenda kidogo kidogo. Kumbuka biashara tunaanza, unataka kwenda kilomita 1000, lakini unaanza na kilomita 1. Kwa kama mimi ninaanzisha leo hii biashara ya kufanya ushonaji, lakini labda mimi katika list ya washonaji labda ni mshonaji wa 100, lazima ni work on how nitawashinda hawa washonaji labda 9 wa mwisho, baadaye hawa 10 wa mwisho, baadaye yani 10 wa mwisho kutokea hapa chini, baadaye wengine 10 zaidi, baadaye 10 wengine. Kwa hiyo nitaendelea kuwapita mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nitatoka kuwa wa 100, nitakuwa wa 90, nitakuwa wa 80, nitakuwa wa 70, nitakuwa wa 50, nitakuwa wa 30, baadaye nitakuja kuwa 20, baadaye nitakuja kwenye 10 bora, baadaye nitakuwa namba 1. Lakini unaweza ukawa unaanzisha kitu leo hii, unataka tu kushindana na mtu aliyeko juu, unabaki unamsema, unabaki unamtukana, labda kama unataka kuwa ni katara, unataka kuwa katara namba 1 Dar es Salaam. Haiendi hivyo. Hata kama lengo ni kufikia yule katara wa kwanza Dar es Salaam, lakini lazima uanze kuwapita kwanza hawa walioko huko chini. Upande pole pole mpaka ufike pale juu. Kama unasema nataka kuanzisha labda biashara ya kuuza labda nguo za ndani. Unaangalia wanauza nguo za ndani, wanauzaje, wanauza, wanachukua bidhaa wapi? Mahali fulani. Kwa hiyo unaangalia mimi nitachukua wapi? Labda unasema mimi nataka kufanya barber shop yangu. Nifanye na labda kutengeneza labda mabwana harusi, labda nini, chochote kile, au nataka kufanya labda nguo za kiume. Unaangalia Dar es Salaam kuna watu wanatengeneza nguo za kiume wangapi? Labda wako 10. Mimi ni wa 11. Kwa hiyo unaanza kufanya bidii, uanze kuwapita hawa wa 9, wa 8, wa 6, unaenda unapanda taratibu. Na lazima ujiongeze sana, lazima ujiinvest sana. Huwezi ukawashinda hawa hata mtu mmoja kama endapo unachofanya ni sawa na kile anachofanya mtu mwingine. Forget about it. Ni lazima ufanye either wanachofanya wao, lakini the best way ni kufanya wanachofanya wao katika namna tofauti. Kwa hiyo namna labda unavyotengeneza nguo zako, labda ni material zako, ni jinsi unavyo keep time, ni jinsi unavyoongea na wateja, ni jinsi ambavyo una network yako. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo utayafanya hapo katikati ili utoke kuwa namba 11 kuwa namba 2. Lakini it's a step. Lazima ukubali hicho kitu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili kwamba ushindani ni mkubwa kwenye kila biashara utakayoifanya. Jua hilo na jiandae kwa hilo. But stay positive na amini ya kwamba utafika. Kwa sababu hata alikuwa namba 1 kuna siku alikuwa namba 11. Hata alikuwa namba 1 kuna siku alikuwa 100. Lakini aliwalk akafika namba 1. Hakunyanyuka kutoka namba 1, hapana. Alipita. It's a process, akafikia namba 1. Kwa hiyo na wewe jua kwamba there is a process na ujiandae kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili ya ushindani. Namna ya kujitune psychologically na kujiandaa materially, how to work on yourself kutoka kuwa namba 20 kuwa namba 5, kuwa namba 4, kuwa namba 3 and then namba 1 kama ndio lengo lako, nategemea. Kwa hiyo hiyo ni eneo la ushindani na namna ya kuweza kufika pale unapopataka kwenye changamoto ya ushindani kama mjasiriamali. Lakini hii hata kama umeajiriwa, ulikuwa umekuja kama office unataka kuwa mkurugenzi, lazima kuna process. Usitaki tu ukaja hapo ukataka shortcut. Ukitaka kufanya shortcut itakula kwako. Ipo siku tu utadondoka na utadondoka vibaya sana. Nimalize kwenye topic ya ushindani, niingie kwenye changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana, ambayo waga naona nalalamikiwa au tuseme ni kitu ambacho naona watu wanapenda sana kuniuliza swali hilo kwamba masoko, kwamba napataje soko? Mimi na biashara hii na biashara hii. Ni changamoto namba 1 in fact. Katika changamoto ambazo ni namba 1 kwa watu wengi. Sasa hii changamoto ndio isema ya ushindani sasa inasolviwa na soko, kwamba soko la biashara yangu liko wapi, likoje na lifikiaje soko. Ngoja niseme kitu kimoja. Soko la kila kitu lipo. Soko la kila kitu, la kila bidhaa ipo. Tatizo ni kwa sababu watu wengi wanaanza alafu anataka soko ambalo hajafikia. Kwa mfano, mtu anaanza kushonesha nguo, anataka aanze kushonesha nguo za milioni wakati anataka kuanza kushonesha nguo za 20,000 labda aje soko nguo za 30,000, aje nguo za 50,000, aje nguo za laki, baadaye za 300,000, 400,000, 500,000. Yaani kila kitu, mpendwa mtazamaji, ni process. Umeona? Kwa hiyo kama wewe unasema mimi nashona nguo, lazima ujue kwamba utakapoanza kushona nguo watu hawatakujua. Labda utashona nguo utakuwa una makosa.
Utakuwa unakosea hapa na hapa. Kwa hiyo lazima uanze taratibu. Lakini soko linakuja as long as unaenda ukiimprove, unaenda ukigrow, kwa sababu cha muhimu ni kukua. Kwenye episode za nyuma niliongea kuhusu umuhimu wa growth kwenye biashara yote ile, kwa sababu unavyokuwa ndivyo soko linavyopanuka. Kwa hiyo kama ulikuwa uko hapa, soko lako lilikuwa liko hapa, ukikua soko lako linaongezeka. Yaani unavyokuwa na soko linakuwa. Hiyo ni kanuni ambayo mimi kama Haika nimeiona. The more nimekuwa nikikua kwenye biashara, the more soko langu limeenda likipanuka. Na soko linatokana mara nyingi sana na referrals. Yaani watu ambao umewahudumia, wameridhika, wamerudi tena. Lakini kama endapo wewe basi ni mshonaji wa nguo, unaletewa nguo hapa unaweka huko ndani, unaletewa nguo unaweka ndani. Akija mtu kujaribu nguo yake imeshonwa vibaya, akija kujaribu nguo yake imechelewa, anakuja anakuta ndo kwanza unapinda, ndo kwanza unaikata. Unategemea huyo mteja atakuletea wateja gani? Inazidi kuwa negative, negative, negative. Hutakaa ukue kamwe. Kwa hiyo soko la kila bidhaa lipo, tena ni kubwa na linakusubiri wewe tu uweze kutengeneza kitu ambacho ni competitive, kitu ambacho kina competence, kitu ambacho ni kizuri na kilicho bora, ambacho ukimuuzia huyu na huyu, ukimuuzia huyu Ana, huyu Halima, huyu Ali, huyu Mwajuma, huyu nani nani Andrew, atakavyokuwa anaridhika ataita nyumba yake yote. Akiridhika ataita watu wake wote wa ofisini. Akiridhika ataita watu wote majirani zake waje kwako. Kumbuka biashara, sehemu kubwa biashara, tena biashara ambayo ni ya kudumu, ni biashara ya referrals. Yaani mtu akihudumiwa leo hii akiridhika, I'm telling you, hata ache kwenda kuambiwa nyumbani kwake. Akiridhika huyu hata kuita mtu mwingine. Mimi ndio jinsi ambavyo biashara zangu nimeona kwamba zinafanya kazi. Yaani sehemu kubwa ya biashara ni referrals. Yaani mtu anaridhika, anamuita mwingine, anaridhika, anamuita mwingine, anaridhika, anamuita mwingine. Ndivyo ilivyo. Cha muhimu ni kudeliver the best service. Kwa sababu watu wengi tunakazana, tunatuma matangazo sana, tunapiga kelele sana, wateja wanakuja kwetu, hatuwahudumii kwa ukamilifu. Tena utakuwa umehudumia mteja beyond expectations. Yaani mtu akikwambia nguo, anakuja kuchukua tarehe 2, yaani wewe tarehe 1 iko tayari. Tena unampigia simu, "Halo, halo fulani, nguo yako iko tayari. Halo Aika, nguo yako iko tayari." Yaani unampigia siku moja kabla. Lakini mara mimi napeleka nguo kwa fundi, lakini ni rare nikapigiwa simu. Lakini mimi najua kuna baadhi ya tailor ambao nafanya nao kazi. Akimaliza nguo amekupigia simu, "Aika, nguo tayari. Njoo uchukue." Tena anakupigia siku moja moja, siku moja kabla au siku mbili kabla, nguo iko tayari, au anakutumia message. What a system, what a beauty thing. Lakini angalia watu wengi, unafika ndo kwanza anakata nguo, ndo kwanza anapinda nguo, ndo kwanza ina manyuzinyuzi kila mahali. Unafika haikukai hata haifai chochote kile. Kwa niseme kitu kimoja, ndugu mpendwa mtazamaji, soko la kila bidhaa unayotaka wewe ipo. Tatizo ni uwezo wako ni mdogo. Sasa ukiacha zile bidhaa ambazo kwa mfano zinakuwa zimeflood kwenye market, kwa mfano, unaweza kuta mtu anafuga, anafanya labda anafuga labda ana maziwa. Unaweza kuta wafugaji wa ng'ombe wako wengi. Sasa hapo inabidi wewe work on how utaweka maziwa kwenye package, utaya refrigerate, utaweka kwenye cooling machine and then utatafuta soko pana. Kumbuka soko si lazima liwe la mtu mmoja. Soko kabisa sasa na wewe mwenyewe work sasa kwenye how kufanya masoko yako. Hapo nimeongea kuhusu bidhaa yenyewe na how unaweza kuattract customers ambao ni wale ambao wanaendelea kurudi. Lakini sijasema wanangu kwamba usifanye matangazo, hapana. Matangazo ni muhimu. Na nimeanza na pointi ya kwanza kufanya bidhaa nzuri kwa sababu ni tatizo kubwa sana, mimi nakutana nalo sana. Yaani ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu hata anatangaza kiasi gani, biashara yake haikui kwa sababu anacho deliver sicho alichokipromise. Lakini kitu kingine, element nyingine ya masoko ni kwamba watu wengi wanafanya biashara lakini hawatangazi. Ni lazima, ni lazima, ni lazima uengage na uwekeze pesa kwenye matangazo. Basically biashara bila matangazo sidhani kama ni biashara. Kwa sababu hata wale wateja 10 wa kwanza, hata 20 wa kwanza unaowataka, lazima ufanye matangazo. Of course matangazo si lazima yawe kwenye TV na redio. Matangazo hata wewe mwenyewe kushare kwenye WhatsApp groups. Inawezekana matangazo ni wewe mwenyewe kushare kwenye WhatsApp status, kwenye Instagram page yako. Lakini matangazo inawezekana pia ikawa ni wewe mwenyewe sasa kwenda kwenye events, baba exhibitions, kama kuna exhibition, kama kuna maonyesho unashiriki. Kama kuna mikutano labda ya wamama ya kila aina unaenda na unashare, unaona business card na brochure. Ni ajabu tunaenda kwenye mikutano mingi, semina nyingi, lakini tunakwenda hatuna business card, hatuna flyers, hakuna chochote kile. Kwa hiyo unafika pale unasema tu nafanya kitu fulani, lakini hujaacha zile flyers na brochures. Lakini kitu kingine, of course matangazo kuna njia nyingi. Na hizi njia nitakuja kuzidiscuss moja baada ya nyingine. Lakini njia moja ambayo mimi naweza nikaisema tu kwa leo kwa kifupi ni njia ya mitandao ya kijamii. Yaani niseme sasa hivi ya kwamba biashara yote, biashara especially hizi ambazo ni za retail, ambazo watu kama labda mtu saluni, sijui tailoring, anafanya magrill, anafanya nguo, anafanya barber shop, anafanya sijui anauza sijui saa, anauza viatu, anauza hizi bidhaa kama bidhaa, anafanya sijui photography, anafanya labda mtu wa makeup, anafanya maua, anafanya gardening. Hizi biashara ambazo nyingi ambazo ni some sort of Inaenda kwa consumer in one way or another. Ukiacha vitu kama labda wanasheria na madaktari na labda watu wa namna hiyo, specialization fulani. Hawa wengine hapa katikati hapa wengi, social media is number one priority. Na ni lazima uinvest. Na kuna kutangaza kwa aina mbili. Kuna kutangaza kama unatumia page yako au page za watu wengine kutumia biashara yako. Lakini aina ya pili ambayo mimi naitumia ni kulipia. Watu wengi hawajui kwamba kuna kulipia. Kumbe kuna kulipia, kuna $10, $20, $30, $100, $500. Wewe na bajeti yako. Ukitaka audience kubwa lazima ulipie. Lazima ulipie. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hufahamu haya mambo, kuna watu mbalimbali ukiulizia wapo wanaitwa ambao wanafanya kazi ya kusaidia kufanya matangazo, na unalipia na wanafanyia tangazo lako linakwenda kwenye audience kubwa. Basi tutaendelea kuongea zaidi kuhusu masoko, kwa sababu masoko ni changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara wengi. Tutaongea, tutaipanua kwa mapana zaidi, na ikiwezekana sasa na wenzangu ambao wanafanya hichi kitu tukasaidiana kwenye kuzungumza na kushare hizi changamoto, lakini zaidi solution zake, kwa sababu kila kitu, kila changamoto duniani ina solution, and I'm here to help you provide the solution to issues or problems. Basi nikuage tena kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Haikalawere, mkurugenzi wa Mbezi Garden Hotel. Tuko Mbezi Beach Makonde, karibu sana kututembelea. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi one to one, kuna namba yangu itakuwa hapo kwenye screen, utani SMS, utani WhatsApp, then tutazungumza zaidi. Karibu tena kwenye kipindi hiki, siku na saa na muda kama huu, tukutane tena. Mungu akubariki na karibu tena. Asante. Okay, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Aika TV Show. Ukisubscribe kule utakutana na episode za nyuma ambazo nimeongea vitu mbalimbali very important. Yaani kila ninachokiongea mimi ni nimekiishi au ninajua jumuiya ya wajasiriamali wanakiishi. Kwa endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa kujifunza mambo mengi. Sababu unaweza kusipo kwenye kipindi cha TV, lakini ukiwa kwenye kipindi cha YouTube, ukaangalia kwenye YouTube utakuta vipindi vyangu vyote ambavyo nimeongea siku za nyuma, mambo mbalimbali, na usikilize, kuwa na kalamu na karatasi, andika. Utapata mambo mengi ya kimsingi sana na yatakusaidia kukuza biashara yako au kukuza career yako. Asante na karibu tena hapa Aika TV Show.